Huku shughuli za uchimbaji wa mafuta kwenye kaunti ya Turkana ikitarajiwa kuanza rasmi, viongozi wamejitokeza na kupinga hatua hiyo, wakitaka serikali kujenga barabara ya Lokichar-Lokori-Kapedo hadi Chemolingot kabla ya shughuli hiyo ya uchimbaji mafuta kuanza rasmi. Mbunge wa Turkana Mashariki Nicholas Ngikor na mwenzake wa Turkana Kusini wameitaka serikali kutatua tatizo la usalama mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi, wakisema hawatakubali usafirishwaji wa mafuta kabla ya hali ya usalama kurejea mpakani. Aidha, wanataka barabara kuu ya Lokichar kupitia Nakukulas, Lokori, Kapedo, Chemolingot hadi Nakuru kabla ya shughuli za uchimbaji mafuta kuanza rasmi.
Hii mafuta kama itapelekwa kwa magari, mimi naomba hii barabara tutengeneze kutoka Lokichar kupitia Lokori, kupitia Kapedo mpaka Chemolingot Junction, ndio itakuwa rahisi kurahisisha hii mafuta kuingia kule Kenya na sehemu zingine. Lakini barabara mrefu hii na hii milima ya Kamatira sitaangusha hii magari.
Want to request the President of the Republic of Kenya aweze kutatua mambo ya conflict between Pokot and Turkana. Otherwise, it will affect transportation of this oil. Na sitakubali to provide security kwa mafuta ile hali watu wangu ambayo wanaishi within the borders of West Pokot and Turkana County wanaumia. Watu wangu wanauawa kila siku. Watu wangu wanauawa kila siku to an extent serikali yenyewe ndio inaua watu wangu.
Kumbe hakuna kitu baridi tunaweza chukua kwa Kenya. Kila kitu ni kupigania tu. Sasa kama unaleta jeshi kutengeneza maji, hata kama utupeleka sisi electricity, ukatupeleka maana ya technical jobs, yani plumbing, vitu kama hizo. Hiyo kitu ndio inachoma sisi.
Mtazamaji, tutoke maeneo